Lakini katika majukumu ya msingi ya mzazi au ya wazazi juu ya watoto wao ni muraqabatul abna wa mulahadhatuhum wa takwimu sulukihim, ni kuwachunga watoto na kuwafuatilia pamoja na kuzirekebisha na kuzinyoosha tabia zao. Watoto hufuatiliwa na kuchungwa, kuyaangalia maslahi yao, kadhalika kuyarekebisha matatizo ambayo yanaweza kujitokeza ya kitabia katika makuzi yao. Watoto huangaliwa mienendo yao, nyendo zao, michezo yao, marafiki zao. Kwa nini marafiki zao ni hao? Sasa hivi watoto hao wako nyumba gani? Kwa nini wameingia katika nyumba hiyo? Wanafanya nini humu ndani? Haya ni miongoni mwa mambo ambayo mzazi anatakiwa ajiulize kila lahadha kuhusu mtoto wake. Kwa nini? Kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanaokuwa na vitendo vibaya vya ushoga vinaanza utotoni, tena wakati mwingine bila ya ridhaa zao watoto hawa. Kwa hiyo msingi huo wa kuwafuatilia watoto ni katika msingi madhubuti katika malezi na makuzi ya watoto na kurekebisha. Na yako maandiko mengi, mafundisho mengi kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo tunayasoma kila siku humu, na wanatueleza walimu wetu na mashehe zetu jinsi bwana mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akiishi na watoto, akizifuatilia tabia zao na kuwarekebisha pale wanapokosea. Nataka kusema nini? Nataka kusema ya kwamba watoto hufuatiliwa, na panapoonekana kuna kasoro basi hapo hapo hurekebishwa. Wazazi kuwaacha watoto bila ya kuwafuatilia, wanajizungukia mitaani, wanaingia nyumba ile na kutoka nyumba hii, wanaingia kwenye banda la video moja kwenda banda la video jingine, masaa matatu manne, mzazi hajui mwanao yuko wapi. Jambo hili lina mchango mkubwa katika mmomonyoko wa maadili, kwa sababu watoto wanakuwa katika tabia ambazo wewe huzichungi, lakini pia katika kuleta hatari hii tunayoizungumza sasa hivi ya ushoga. Na maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yamehimiza kuwaamrisha watoto katika mambo ya dini yao, lakini pia kuwapatiliza katika masalih, katika maslahi yanayohusu tabia zao na miili yao. Mnaikumbuka hii hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu ta'ala anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, muru auladakum bis-salati wa hum abna'u 7 sinin wadribuhum 'alayha wa hum abna'u 10 wafarriqu bainahum fil madaji'. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, waamrisheni watoto wenu na kuswali wanapofikia umri wa miaka 7, na wachapeni wanapoiacha swala watakapofikia umri wa miaka 10. Halafu watenganisheni katika malazi watakapofika umri huo wa miaka 10. Kwanza waamrishwe kuswali wakiwa bado wadogo, wameanza kujitambua, lakini wakifika miaka 10 na bado wana ukaidi, waadhibiwe sasa, kwa sababu utambuzi wao umekuwa ni mkubwa, hawataki kuswali, waadhibiwe. Lakini pamoja na hayo watenganishwe katika malazi yao.